Watazamaji wa kipindi cha Hashtag Simu Yangu, najua ni muda sana tokea tumekutana au tokea nimetoa video yote ambayo mimi nipo. Kwa siku ya leo nawaletea mashine nyingine. As usual, mimi najua napenda sana simu. Kwa hiyo napata nafasi tena sasa hivi ya kuletea mashine amazing ambayo ili trend kwa muda mrefu na sasa hivi ndio iko kipindi chake cha kuishia, ambao this phone is called the iPhone 6. Hii ni iPhone 6s ambayo kusema kweli sikutegemea inikoshe. Ukiangalia kwenye screen, ina screen ya 4.7 inches ambayo sio kubwa sana, ni ndogo, ambayo nilitegemea itazingua, lakini kwa mkono wangu nimegundua it's very sizable. Kwa hiyo kwenye screen hapo naweza nikasema iko fresh. Chini hapa tunaona tuna earphone jack, tunaona tuna speakers, speakers zenyewe ndogo, tuna hii reversible port ya kuchaji, tuna upande wa kulia tunaona hapa tuna sauti, button mbili za sauti, alafu tuna hii silence button. Alafu upande wa kulia hapa tunaona tuna sehemu ya kuingizia line moja, line ndogo kabisa, alafu pia tuna sehemu ya kuwasha na kuzima simu yenyewe. Nyuma hapa tunaona tuna kamera yetu ambayo in such a way ni 8 megapixel camera na dual flash, flash ziko mbili, na tunaona tuna ki camera sensor hapo. Mbele tunaona tuna 1.2 megapixel shooter yetu ambayo sio mbaya sana, ni mkonde, lakini personally iko fresh. Kwa bila kupoteza muda tuingie ndani kwenye simu yenyewe. Anza na memory. Ukianza kuongelea memory ya simu yenyewe hii iPhone 6. Sasa kusema kwanza ina hii ninayotumia mimi ni 64 GB internal memory ambayo ina RAM ya GB 1. Obviously kwa Android RAM ya GB 1 ni ndogo, lakini kwa iPhone hapa ni it's very cool. Haina mizigo sana, haiwezi ikawa slow. Kutoka hapo kwenye memory napenda kuongelea kamera ya simu hii.
Stay a while, stay here with me. Stay a while, stay a while, oh. Stay a while, stay a while, stay here with me. Stay here with me. Yeah. I like me better when I'm with you. I like me better when I'm with you.
Ukiangalia kamera ya nyuma most of the time iko sexy kama unavyoona kwenye hizi picha. Focusing yake iko, siwezi nikaiponda. Kwa kwenye kamera naweza nikaipiga, imejitahidi. Kwa tukitoka hapo kwenye kamera ningependa kuongelea sauti. Mashine inajitahidi kwenye sauti kama mtakavyokuwa mnaona, lakini sasa kibaya ni kwamba kwenye sauti ya chini hapa sauti iko chini na speaker zake yani ni kubwa lakini ziko chini. Ni afadhali kuliko speaker zingekuwa nyuma. Sema ni ndogo ambao nikishika tu bahati mbaya simu ishakata sauti, mzuko wote unakata, inakuwa nimezingua. Niko ndo kikubwa kuhusu kwenye speakers za hii simu. Kwenye vitu vingine, kwenye sensor hapa tunaongelea kikubwa ni fingerprint. Fingerprint ya hii simu kusema kweli mimi imenikosha, iko fresh. Lakini sasa kwenye shida inakuja pale. Fingerprint yake sio kwamba unaigusa afu inafunguka moja kwa moja kama simu za kisasa. Fingerprint yake ni kwamba unaigusa inawaka afu unaendelea kuigusa ndio inafunguka. Lakini pia mara nyingi nikichafuka tu kidogo kidole, fingerprint inazima. Nyingine ni battery. Battery yake ni ya 1810 milliamp hour. Lakini kwangu mimi hapa hii 1810 imekosha. Kutoka hapo pia tunataka tuongelee kwenye operating system ya hii simu. Kwa hiyo obviously sio Android, ni iOS. Kwa hiyo official ilivyotengenezwa ilikuja na iOS 8, Apple iOS 8, lakini mpaka sasa inakuwa upgradable mpaka 11.3 ambayo ndio toleo la sasa hivi la iPhone. La sio iPhone, la Apple, ndio toleo la OS la sasa hivi. Kama haijapanda zaidi. Lakini hii hapa inaweza kupanda mpaka 11.3. Ni nzuri. Pia ina Apple chipset yake ni A8, ina CPU ya 1.4 GHz Typhoon. Ukiingia kwenye display, display yake ni LED LCD capacitive touch screen. Display ya hii simu sio kubwa kama unavyoona nilivyosema, ni 4.7 inches ikiwa ina 60.9 Centimeter square. Sasa sijui hiyo utaita nini, lakini pia ina 65.8% screen to body ratio. Nadhani screen to body ratio nilishaielezea kwenye video nyingine. Hivyo ndio kikubwa, lakini pia ina resolution yake, uclearness wake inaenda kwa pixel 750 kwa 1334 ikiwa na aspect ratio ya 16:9. No, napenda sana simu nyingi za 16:9. Though 16:9 zinakuwaga nyembamba sana kama unavyoona hivi hapa, lakini sio mbaya. Hii ni 16:9. Hivyo ndio vikubwa kuhusu simu yetu iPhone 6s. Lakini pia ukiongelea kwenye ushtoni ya sasa hivi ukinifuata ukaniambia Sekei, nishauri ninunue hii simu, nitakushauri ninunue kama hela unayo. Kaa hapa hapa simu yangu, video yangu inayofuata au kama sikosei nimeshaitoa, itategemeana na bahati ya hii video na hii hapa ipi itawahi kutoka, lakini nitaelezea jinsi ya kuaccess vitu tofauti tofauti kwenye iPhone. Kwa wale ambao wanatumia iPhone, kwa wale ambao tumeingilia familia ya iPhone, nitaelekeza jinsi ya kuenjoy iPhone, kucheck movies, kudownload series, miziki na vitu vingine. Hizi ni hacks ambazo mimi nimezifanya, sio official, na kuna nyingine zinaweza zikawa nzuri zaidi, lakini hizi ndo ambazo mimi zimeweza kunifanya hizi wiki mbili, wiki tatu nilizotumia iPhone 6 yangu iwe fresh. Kwa jina naitwa Vincent Sekei, subscribe hashtag simu yangu, nenda Instagram ni follow @simu yangu 001. Mpaka siku nyingine, tulia hapa hapa simu yangu na kuletea mizigo mingine. Mimi.